Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho nchini Tanzania ama Azam Sports Federation Cup ambao tumetoka kutazama siku ya Jumapili ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Kwa upande mwingine, mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa kuamua hatma ya timu ambayo itasonga nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini habari njema ni kwamba klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali mara baada ya kuiondosha klabu ya soka ya Geita Gold katika mikwaju ya penati, ambapo Yanga walipiga mikwaju 8 na kupata mikwaju 7, huku Geita Gold kwa upande wao wakipiga mikwaju 8 na kupata mikwaju miwili. Sasa katika mchezo huo kuna baadhi ya matukio ambayo yaliweza kujitokeza ndani ya dakika 90 kabla ya mchezo kumalizika kwa bao 1-1. Tukio la kwanza ambalo liliweza kujitokeza ni kuhusiana na goli tata la klabu ya soka ya Yanga ambalo goli hilo liliweza kupigwa kwa mkwaju wa penati mara baada ya mchezaji wa klabu ya soka ya Geita Gold kuunawa mpira akiwa ndani ya box. Watu wengi wameweza kulaani kitendo hiko na kuona kwamba mwamuzi Rafael Kambi aliweza kuipendelea klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa sababu mchezaji wa klabu ya soka ya Geita Gold hakuunawa mpira. Mpira ndio uliofuata mkono kwa sababu mchezaji alipiga shuti wakati anaokoa, basi mpira ukaenda kumgonga mkononi. Tuachane na hilo, turudi katika tukio kubwa ambalo limeweza kusisimua watu wengi, tukio la kuhatarisha maisha ya mchezaji Fiston Kalala Mayele, ambapo tukio hili liliweza kufanywa na mkongwe Kelvin Yondani kumkanyaga kwa nyuma mchezaji Fiston Kalala Mayele, na refari hakuweza kuona tukio hilo kwa sababu ukiangalia refari aliweza kuwa eneo la tukio, lakini yeye alikuwa ameconcentrate kumwangalia mchezaji wa Geita Gold anayefahamika jina Dum Saleh ambaye alikuwa amelala chini. Kwa hiyo wakati akiwa anamwangalia mchezaji huyo Fiston Kalala Mayele aliweza kukanyagwa kwa nyuma na Kelvin Yondani. Sasa mara baada ya tukio hilo kutokea, ngoja tuangalie wachambuzi wa soka nchini Tanzania wanasemaje. Tukianzia kwa Shaffih Dauda, huyu ni mchambuzi kindakindaki wa soka nchini Tanzania aliyewahi pia kuwa kiongozi wa TFF. Basi Shaffih Dauda anasema hivi: mchezo wa mpira wa miguu unahitaji mchezaji awe fiti kwa 100% ili aweze kucheza katika ubora. Kwa maana hiyo, asipokuwa vizuri kwa namna yoyote hawezi kuwa bora kiwanjani. Mchezaji anapojaribu kumuumiza mchezaji mwingine tena kwa makusudi, inafikirisha sana. Anataka kumuumiza ili weje? Anataka asicheze, anataka kuharibu maisha ya mchezaji mwenzake. Kwa nini mchezaji hawalindani wenyewe kwa wenyewe? Soka ni kazi, soka ni ajira. Vipi ukimuumiza mwenzio, atawezaje kufanya kazi? Atawezaje kuwasaidia watu wanaomtegemea? Vitu kama hivi kuona vinafanywa na mchezaji mwenye uzoefu Yondani ambaye ameshacheza aina zote za mechi kubwa, ameshakutana na mechi nyingine zenye presha, anawarithisha nini vijana wanaomwangalia kama kioo? Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Shaffih Dauda akikemea kitendo ambacho kimeweza kufanywa na mkongwe Yondani. Lakini kwa upande wa Jemedari Saidi akaweza kutumbua jipu kabisa na kukemea kitendo hiki na kusema hivi: msela anapogeuka mshamba, wasela wengi ni wakali wa Donta downtown, hutegemei kuwaona wakifanya mambo ya kishamba. Kukusudia kumuumiza mchezaji mwenzio ni ushamba kwa namna yoyote ile. Kupiga teke namna hii ni ushamba ambao hupaswi kuendelea, na msela amefanya ushamba. NB, kamati ya mashindano Mtegoni ilishindwa kumhukumu Bangala kwa ushahidi wa picha za video, itamhukumu msela? Hapa ni maneno mazito kutoka kwa Jemedari Saidi akipigilia pini kwa kile ambacho Bangala aliweza kukionyesha kidole cha kati na kamati ikashindwa kumhukumu. Je, ataweza kumhukumu Kelvin Yondani Juisi? Lakini kwa mujibu wa kamati ya TPLB, Tanzania Bodi inayosimamia mashindano haya, hairuhusu mtu kumchezea mwenzako rafu ya makusudi. Kwa hiyo huenda mchezaji Kelvin Yondani akakumbana na faini Bila kusahau kwa upande mwingine Kevin Yondani atafungiwa michezo kadhaa, michezo mitatu. Vile vile tuweza kushuhudia kocha wa klabu ya soka Yanga Mohamed Nasreddine Nabi aliweza kupigwa straight red card kwa kufanya makosa ya kimchezo. Kwa upande mwingine kocha Nabi atakosa michezo mitatu ifuatayo ya Yanga Sports Club, michezo ya ligi kuu na michezo ile ya kombe la shirikisho ama Azam Sports Federation Cup. E bwana, hiko ndicho kilichojiri katika mchezo mkubwa wa Yanga dhidi ya Geita Gold. E bwana, kwa tukio ambalo amefanya Kevin Yondani, nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.